Karramallahu wajhahu amemuoa Bibi Fatima. Ila hali ukiangalia Fatima baba yake nani?
Mtume Muhammad.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume na Ali ni mtu na mdogo wake. Mtume kaka, Ali nani?
Dogo.
Mdogo. Ambao hao wote wawili ni mtoto mkubwa na mdogo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mkubwa na baba yake vile vile ndio mkubwa kuliko babake Sayyidina Ali. Babake Sayyidina Ali yeye alikuwa ni mdogo, lakini huyu Sayyidina Ali amemuoa mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo nyewe muone maajabu. Hasa kama jambo hilo lingekuwa alifai, Sayyidina Ali angefanya. Kati Sayyidina Ali ni miongoni mwa watu waliopigania dini na wakabashiriwa janna. Hivyo miongoni mwa watu ambao yani wao wanaingia peponi yani kirahisi bila hata kuhesabiwa. Wanataja tu fulani peponi, hamna kuhesabiwa, fulani peponi.
Piga mji wa janna.
Kama mwenzangu na mimi mpaka usimame pale ukae mpaka uhesabiwe ndio uingie peponi au motoni.
Allahu samad.
Maana pale kwenye kisimamo ile, kile kisimamo chenyewe tu ni adhabu tosha. Kisimamo kile kusimama tu pale adhabu tosha, mpaka watu watalalamika, watamwambia Allah, ya Rabbi, basi ufanye tu watu wa peponi waingie peponi, watu wa motoni waingie motoni, maana tumechoka kusimama.
Naam.
Watu watalalamika, lakini Allah hataki hivyo, anataka atuhakikishie kwamba huyu kweli amefanya maovu, ni haki yake kuingia motoni, na huyu ni kafanya mema, ni haki yake kuingia peponi. Allah alikuwa anataka tuhakikishie. Nisiende huko, nirudi katika mada yangu. Na watu wa zamani walikuwa wanafuata sheria hizo zamani. Hizi sheria zimekuja kufa juzi juzi tu hapa ndio zimekuja kufa. So watu wanafuata matamanio yao ya nafsi.
Naam.
Mtu anafuata anachokitaka yeye, so anachotaka Allah wala sio anachokitaka Mtume, anafuata anachokitaka yeye. Lakini vile vile yule kijana baada ya kumwambia baba yake kwamba huyu binti yako nataka nimuoe, akamwambia, mwanangu, hebu nikuulize swali, hivi una akili kweli wewe? Akasema, ah, baba, sina akili kabisa, timamu. Akamwambia, wewe si maskini wewe, eti wewe uje kumuoa mtoto wa tajiri? Mwanangu, kwanza utamlisha nini mtu mwenyewe maskini? Chakula chenyewe kikipata shida, utamlisha nini mwanangu? Na mwenzako yule alilenga kwa sababu kuna pesa, alijua nikishamuoa tu pesa zitaingia. Akakataliwa. Baada ya kukataliwa, akasema basi bwana, inatosha, kama ni umenikatalia sawa. Akaongea kiunyonge, kisha akarudi. Sasa kati anarudi yuko njiani, akaweka kinyongo ndani ya nafsi, akasema huyu babangu huyu nitamuua na nitakula fidia. Unajua maana fidia? Unajua? Kwa mfano mimi nimchinje baba yako wewe hapa, baba yako nimchinje au nimuue kwa aina yote. Mimi kisheria ya dini ya Kiislamu, sikilizeni kwa makini na wapeni sheria hii. Kinachotakiwa ni hivi, kwa kuwa nimemchinja babako, nyinyi mniue mimi, ndio kisheria hii. Ila sasa nyinyi mkinisamehe mimi, kuna mtu yani mimi nimekuulia babako alafu unisamehe, inawezekana iko kitu eh? Sasa ili sasa Nisamehe. Sasa wao watakuwa wamenisamehe, lakini Allah atakuwa bado hajafanyaje? Hajanisamehe. Sasa ili Allah anisamehe, lazima mimi kwanza niwaletee ngamia 100 nyinyi, kwa kuwa hapo kuna mali, mtu atakubali hata kwa nini? Bwana, tumekusamehe bwana, ila leta fidia ngamia 100. Ngamia mmoja leo milioni 4, milioni haijiulize 4 mara 100, yaani ile milioni 4 ile iwe 100, milioni 400, piga hesabu milioni 400, milioni 4 mara 100, milioni 400. Haya, kama kwa mfano wewe huna ngamia 100, utoe nini? Pesa milioni 400. Ndio kama una uwezo uchinjwe au unyongwe au uwawe na wewe kama ulivyomuua mwenzako. Ndio kisheria hii ya dini ya Kiislamu. Sasa yeye lengo lake ni kuwasingizia watu wengine. Yeye alitaka kuwasingizia watu wengine, alafu akiwasingizia watu wengine, yeye alitarajia kwamba wale watu watatoa fidia, atapewa yeye, yeye atakula.